Hatuwezi kukaa kila siku tunashtakiwa mahakamani, kila siku ni kushtakiwa mahakamani. Kinachoonekana hapa ni kwamba kuna dalili za rushwa, hiyo iko bayana kwa baadhi ya wajumbe labda au upendeleo, na ndio maana hawataki kusikiliza hoja katika kikao. Lakini sasa nilichosema kwamba tumepata kibali cha kukopa shilingi bilioni 10 ili kujenga stendi ya kisasa Mwashoni na Olasiti, na lazima tutaiweka maduka mengi ya wabia, sio kwenye zile fedha kwamba tunajenga maduka, tunatengeneza wabia yake maduka. Sasa kwa staili hii tutakuja kushtakiwa, na mimi dhamana yangu niliyokuwa nayo pia ni kubwa kuliko ndio nafikiria. Kwa hiyo siwezi kuitia halmashauri kwenye hasara. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba na nyinyi kama mlivyoona kuna wajumbe wenye nia nzuri, lakini kwa kuwa wanaona aibu pale kuzungumza, lile waliloliamua ni maamuzi batili kwa sababu hayaendani na sheria. Huruhusiwi kutangaza tenda sehemu ambayo kuna mgogoro. Huruhusiwi kuchukua eneo la wananchi sehemu ambayo hujawalipia nini ile compensation yao, yani ile fidia. Huruhusiwi hata kuhamisha mtumishi kama huna pesa ya nini ya uhamisho. Na hizi kauli zinarudiwa. Sasa hii ni fidia wale, kwa huruhusiwi kutangaza tenda kabla hujamalizana na nani na wale na ndio waliojenga. Issue hapa iko, je, vimejengwa na jiji? Kama kweli vimejengwa na jiji, wale wahusiki. Lakini kama wamejenga wale, mimi nawahakikishia kabisa, na mtakuja kuniambia kama waandishi, haya maamuzi yao yatakuwa ni ya kujifurahisha tu, si maamuzi ya kitaalamu, kwa sababu kama wataalamu wangekuwa hawana maana, serikali isingetoa mamilioni karibu bilioni 23 kwa mwaka. Yaani mishahara yetu hapa ni karibu bilioni 2 kwa mwezi. Isingetoa hizo fedha kama wale wataalamu hawana maana. Kwa hiyo kunapotokea kwamba waheshimiwa wanataka kuamua jambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu, kinyume na maamuzi ambao wameamua wenyewe siku za nyuma, tunachofanya, mimi pale siwezi kuwakatalia, ila mimi nimewaweka wazi tu kwa sababu sio mnafiki. Kesho asije akasema mbona hutaki kwenda kukopa. Utakachofanya unaambia mihimili mingine ambayo ina mamlaka ya kuzisimamia halmashauri, ambao mmoja ni mkuu wa mkoa, lakini hata na mkuu wa wilaya, kuwaambia maamuzi yao na kuwashauri kwamba ikiwezekana wayapitie upya kwa sababu hayaendani na nini na maslahi ya wananchi ambao wanaishi.
Labda mkurugenzi, sasa nini
Kwa sababu kodi kwa mwezi tunaotakiwa kukusanya pale ni karibu milioni 120 kwa mwezi huu mmoja. Lakini sasa hivi kwa takriban tangu mgogoro uanze zaidi ya miezi 6 nyuma tumekusanya milioni zisizozidi 50. Yaani katika milioni 700 na tunazotakiwa kukusanya, pesa iliyoko haifiki milioni 60. Kwa sababu ya nini? Ya mgogoro. Kwa hiyo tukiendelea nao maana yake ni kama vile au mgogoro, ndio maana tukaona kwamba tutapendekeza mapendekezo mengine, itategemea maamuzi ya juu. Mimi kazi yangu ni hiyo, kusimamia kuona kwamba serikali hii inafanya kazi na hizi rasilimali zake zinanufaisha wananchi na sio maamuzi ya watu wachache. Wanadai wamejenga kwa milioni 24 na tumekubaliana nao kwamba wameshatumia milioni 12, bado milioni 12 wengine. Lakini wengine kama nilivyosema, amejenga amerudisha hela yake. Lakini ukisharudisha hela yako, ina maana faida yako ni nini? Sijui unanielewa vizuri.
ndio.
Faida yako sasa ni nini? Kwa sababu tunataka kuwapa watu hapa Safari Ranger na hapa soko kuu amejitokeza mtu. Sasa kwa mtindo huu unaanza kuogopa kwamba atakuja kutolewa katikati kama hawa halmashauri itaingia katika matatizo. Kwa hiyo hao ukomo ni 2020 na miaka hiyo aliyosema tupunguze sio mitatu tena. Sababu sasa hivi mpaka 2020 Juni maana yake ni miaka miwili na nusu. Kwa hiyo ilikuwa wale waliokuwa wanasema pale miwili miwili ilikuwa ni
Kwa hiyo athari ya kuwaondoa ni nini sasa mkurugenzi?
athari ya kuondoa nani?
Kuwaondoa wajenzi kwa nguvu au kuvunja nao mkataba, hasara itakayoingia halmashauri.
Si kuna zuio mahakamani, yani kuondoa ile kesi mahakamani haimaanishi kwamba mahakama imeifuta. Athari hiyo ni kwamba tuna kuwaondoa wale, maana yake ni kuhuisha kesi. Ni sawasawa na sisi kwamba tunaenda, sio wao sasa, ni kama vile ni sisi tunahuisha kesi upya. Kwa hiyo itasikilizwa hata kama mwaka. Kwa hiyo watakuwa na wale wajenzi wanakaa bure.
Tukumbushe idadi ya vibanda vyenye mgogoro.
396 vibanda vyenye mgogoro, 396 vyenye mgogoro ambao ni vya stendi.
Mia ngapi? Ambavyo ni vya stendi ndogo
Poteza zaidi ya shilingi milioni 120 kwa mwezi.
Milioni.
Milioni 120
Milioni.
tangu mgogoro uanze.
kila mwezi tangu mgogoro uanze.
Sasa hivi.
Zile tenda ambazo tumetangaza, kwa sababu nilikuwa nategemea vyanzo hivi hivi vya mapato ili tuweze kuendeleza hata ile sehemu ya fidia kule Murieti na nini, unasema sasa utaipata wapi zile fedha? Maana yake lazima niache ili tusiye tukakopa mtu naye akatushtaki tena.
Kwa sababu hatuna uwezekano wa kupata nini fedha. Kwa hiyo nimefafanua kadri ya uwezo wangu na utaalamu wangu wote pale, lakini sasa kama watu wamedhamiria ya kwao, na niseme tu ukweli, na baadhi ya waandishi najua wataandika vibaya hapo, ni kwamba mgogoro hapa sio wajenzi na wapangaji. Mgogoro hapa ni kati ya madiwani hao wanatetea Chadema dhidi ya serikali. Mgogoro ni kati ya serikali na Chadema. Yaani hawataki kitu kifanywe fair, wanataka kutetea wale wapangaji ambao wale wapangaji ni wanachama wao. Hicho ndio ambacho mimi naweza kusema.
Lakini hata
Angalia chama zaidi ambao pia ni ubaguzi. Yaani tunaposema rushwa sio kupokea hela tu. Kama kuna mtu anatakiwa ametangulia kupata huduma na ukampa mtu wa nyuma kinyume na wewe mbele, hiyo pia ni sehemu ya rushwa.
kumbushe
Mwaka umeanza tangu uanze una mpaka Septemba tumekusanya shilingi bilioni 3.8 sana, 25% ya mapato yote, ambao tunaenda vizuri. Lakini kwenda vizuri huku kunatokana na vyanzo vingine kufanya vizuri zaidi. Kama haya maduka yangekuwa yanaenda vizuri, maana yake tungekuwa na mapato mengi zaidi.
Namna gani tunawapata wapangaji wa stendi ndogo. Na tangu mwanzo swala hili lililetwa na wataalam na ofisi ya RAS kwamba tenda itangazwe. Kwa hiyo walichokiamua wajumbe ni kwamba tenda iendelee kutangazwa ili tupate wapangaji halali, kwa sababu hoja ya wajumbe ni kwamba hawa wapangaji ambao tunataka kuwapa mikataba bila kufuata utaratibu wa tenda, pengine itaturudisha kwenye ile hoja za mkaguzi na wa hesabu za serikali ambaye alisema halmashauri hii haina wapangaji halali katika maduka yake. Kwa hiyo hakuna mapato tunayopoteza. Hoja ni kwamba kama taratibu hizi zikifuatwa ya kutangaza tenda na kupata wapangaji halali, pengine hakuna hela tunayopoteza. Hapa hoja ilikuwa ni utaratibu upi utumike kupata wapangaji wa stendi ndogo. Swala sio hoja. Yoyote anayefanya biashara katika maduka ya halmashauri lazima alipe pesa. La hoja ni kwamba hawa wapangaji wanapatikanaje? Sasa hoja hizi za kisheria, umeona kulikuwa na malumbano ya kisheria, wako waliotaka wa maduka ya stendi ndogo yatangazwe kwa kama tenda, kama ilivyotangazwa soko kuu, kama ilivyotangazwa Ranger Safaris, kama ilivyotangazwa stendi kuu, kama ilivyotangazwa Sanawari, kama ilivyotangazwa Kijenge. Na hoja ni kwamba itakuja kwamba tukiwapa tu watu mikataba juu kwa juu, pengine itatuletea hoja ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Kwa hiyo tulichoelekeza sisi kama baraza, utaratibu wa sheria na kanuni ufuatwe. Sasa sisi tumetoa maelekezo. Kama maamuzi haya yanakiuka, mitasari hii sio mwisho. Ndio maana baada ya baraza mitasari inapelekwa kwenye ngazi za juu. Lakini mimi siwezi kuzungumzia habari ya rushwa au nini. Mimi ninachojua ni kwamba taratibu hizi ambazo sisi tumeziamua leo sio mara ya kwanza. Hata baraza lililopita maamuzi ni kwamba maduka yote yaende kwenye tenda. Kwa maamuzi ya leo yanafanana na yale ya nyuma, na haya maamuzi ni maelekezo ya serikali. Ofisi ya RAS iko kwenye ripoti ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya alipokuwa mkuu wa mkoa, aliyoko mkuu wa mkoa sasa hivi aliunda ripoti kwamba maduka ya halmashauri kuwapata wapangaji watu washindanishwe. Hii ni mali ya umma, wasipewe tu mtu nyumbani amekaa nyumbani. Sasa tunapishana hapo tu.
Kwa nini sasa mgogoro unakuwa uishi? Nini hasa kini nini?
Hauishi kwa sababu ofisi za ngazi za juu iliingilia tenda ikasitishwa. Tenda ilishatangazwa na stendi ndogo ikasitishwa. Pengine swali leo ilikuwa ni nzuri kwamba nani alizuia tenda na kwa nini alizuia? Basi kama kuna aliyezuia na kuingilia tenda, basi ndio hizo rushwa zinazosemwa. Sisi bado tunasema taratibu za manunuzi ifuate, kwa sababu moja ya sababu za halmashauri kuwa na hati safi ni kufuata sheria. Sasa leo tukisema tu mtu yuko nyumbani, umesikia wajumbe wamesema kuna wajumbe wengine wamekufa, marehemu wanapewa mikataba. Hiyo orodha ambayo mkurugenzi anataka kuwapa ndio inayoleta shida. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sisi tumeelekeza hivi, kama kuna taratibu zimekiukwa na kwenye maamuzi, serikali itatoa maelekezo, kwa sababu sio mwisho.
Asante Meya.
Kwa majina yangu naitwa George Elfas Nditika, diwani wa kata ya Baraa. Ninacho hata kwenye baraza nilishauri na mmesikia kwamba hebu turudi tuache habari ya kutishiana. Mkurugenzi ana tabia moja ambayo mimi inanikera sana, lakini namueleza kila wakati, namwambia tunapokuwa kwenye vikao, wacha kutupeleka unavyotaka, simama kama katibu wa baraza, tuelekeze mahali ambapo tunakosea au tuambie yale mazuri ambayo tunaweza tukayafanya. Sasa kwa hoja hii ya leo ya vile vibanda vya stendi ndogo, mimi nataka niseme tu kwa uwazi kabisa na kwa ukweli, Mimi nashangaa kwa nini TAKUKURU wasifuatilizie hivi vitu vinavyozungumzwa, kuna rushwa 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 rushwa. Kwa nini wasiingie? Na leo walikuwepo kwenye baraza letu. Tunabakia tu kuzungumza, inaishia huko kwenye makaratasi. Mimi naomba hao watu wote wachunguzwe, tutagundua ukweli wa rushwa uko wapi. Mimi nataka niseme baraza limeamua kama ilivyo awali. Mkurugenzi huyu alikuja akatushauri akatuambia mwanzo kabisa, haya maduka mkiwapa hao watu ambao tayari wapo huku ndani haiwezekani kwa sababu hawajafuata utaratibu wa manunuzi. Kwa hiyo ikija nani CAG baadaye akija italeta kweli. Tukawaambia sawa. Basi tenda na itangazwe. Sasa kama tenda itangazwe leo hii mimi nashangaa tena kusikia leo tena habari nyingine ya kusema kwamba kuna watu wa 362 ambao wanatakiwa wapewe kinyamera bila kutangazwa kwa tenda. Hiyo kama baraza, nafikiri mmeona wenyewe kwamba baraza limekataa. Na kama mnakumbuka vizuri, mkurugenzi alisimama akasema kwamba basi anaenda kuiandikia sijui serikali kuu, anaenda kuiandikia serikali kuu barua ya kwamba sisi hatuhitaji zile hela, ule mkopo ambao tayari sisi watu wa NMB wamekuja wametuambia tumefurahi. Eti anasema kwamba anaenda kuandikia barua. Mimi naomba tu nitoe neno moja niseme kwamba mkurugenzi atambue yeye amekuja hapa, kesha ataondoka.
Msimamo wenu?
Hili ni jiji la Arusha, ataliacha tu.
Kwa msimamo wenu madiwani?
Msimamo wetu ni kwamba tenda itangazwe, haki ifuatwe, sheria zifuatwe na taratibu na kanuni. Akipata nani, sisi hatutaki kujua ni nani. Sisi tunachotaka ni utaratibu ufuatwe, mengineo sisi hatuyahitaji. Hii mambo ya rushwa rushwa hatutaki kusikia. Maana hata hivyo ukiulizwa ukaambiwa rushwa nani ametoa, huwezi kuthibitisha. Kwa hiyo kinachoweza kuthibitisha ni taratibu na sheria zikifuatwa, mambo yataenda sawa. Lakini hata leo tunazungumzia vitu ambavyo ni ukweli na uhalisia kwamba kuna shida. Shida anayeleta ni mkurugenzi. Mimi nawahakikishieni, huyu mkurugenzi asipoelewa kitu ambacho kinaendelea, analeta shida, na ndio anaenda kuwashawishi wale watu kuambia kwamba msitoe hizo hela. Hakuna mpangaji ambaye anakaa kwenye nyumba anajua mwenye nyumba ni nani. Zile nyumba zinajulikana za halmashauri. Sasa iweje tena eti uje umwambie Huseni amlipe, Alidi amlipe Huseni na Huseni aje alipe halmashauri? Hiyo ni biashara gani? Biashara ndani ya biashara inawezekana kutoka wapi? Kwa sababu anataka kutuletea mikataba ambayo ni ngumu. Sisi tuna nyumba za kupangisha. Kama na nyumba ya kupangisha, nimewapangisha watu. Mpangaji hawezi tena kumpangisha mtu kwenye nyumba yangu. Halmashauri na maduka yake. Halmashauri ingesimama kuwapangishia wale watu. Kama wale wajenzi ndio wanataka kupanga, wafuate utaratibu wa halmashauri. Lakini si watu waambie tena kuna wajenzi, mara sijui kuna nani, sisi hatutaki kusikia. Tena zitangazwe, utaratibu wa serikali ufuatwe. Kama watakuwa wamecheza watakapocheza wao, haituhusu sisi. Tunachotaka kusimamia utaratibu mzuri ili kesho kesho kutwa sisi tukaonekana baraza la madiwani limepitisha hongo au rushwa kwa mtu awaye yeyote.
Wa Alex Martin ambaye ndiye diwani wa kata ya Olasiti. Kwenye kikao cha leo au baraza letu la leo la madiwani tumezungumza mambo mengi, lakini kuna hili la majengo, haswa majengo ya pale kwenye soko la Kilombero ambalo limetuchukulia muda mrefu sana. Imefika mahali kwamba kuna maazimio, mkurugenzi alitaka labda wale wamiliki wajenzi waliojenga hapo awali wapewe mkataba wakae mpaka mwaka 2020, lakini na madiwani na sisi tukasimamia kwenye maazimio ambayo tumekwisha kusimamia hapo awali kwamba kanuni na sheria za tenda zitangazwe kama kawaida, kwa sababu tunapowapa tu wale tunapowapa tenda au tunapowapa majengo yale bila kuwa na tenda yoyote, ina maana kuna watu wengine ambao tutakuwa hatuwatendei haki. Lakini hapa mwisho ikaonekana kwamba mkurugenzi hakupendezwa na maamuzi ya baraza na akasema kwamba yeye atakwenda kulifuatilia na kwenda kuangalia njia nyingine ya kuweza kufanya ili zoezi au maamuzi ya baraza yasiweze kupita kama walivyopitisha leo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni jambo ambalo litachukua maamuzi makubwa kwa kweli, litachukua muda.
Labda moja kwa moja kwa kumalizia sasa, tunavyoona hizi hela zinavyokuwa zikihitajika kutendeka na katika jiji la Arusha kuna matumizi mengi sana ya hizi programu, labda yapi sasa unayoona inaenda kutokea baada ya hizi hela kusimamishwa?
Kwa bahati nzuri jiji la Arusha halijawahi kupungukiwa. Tumefikia malengo kila mwaka, huwa tunafikia malengo ya makusanyo ya fedha, na hizi fedha hivi vyumba ambavyo kwa kweli havijawahi kutupunguzia makusanyo ya fedha. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba busara itumike ili fedha hizi ziweze kupatikana, lakini haiwezi kutupunguzia mapunguzo yoyote au kutupunguzia fedha zote kwenye halmashauri yetu. La msingi busara itumike pande zote mbili.